Faima yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa imma yatiyannakum minni hudan, kama utakufikieni uongozi kutoka kwa mimi Mungu, kama nitafuata sheria zake, fala khawfu alayhi, hatapata hofu juu yake mtu huyo. Hofu ya nini? Ndio hayo majanga ya mafanya sio nini, sio njaa, hatapata hofu juu yake, wala hum yahzanun, na wala watu hawatahuzunika. Katika wilaya yetu, sehemu zetu, si watu wazuri sana. Wakati mwingine ifike mahala tuwakatae, bila hivyo hali itakuwa ni mbaya sana. Maasi yamezidi. Zamani tulikuwa tunaogopa maasi, huwezi kuona, leo tunaona hadharani maasi, tunaona hadharani, watu wanafanya machafu hadharani, watu wanazini hadharani, watu wananengua hadharani, uchi wa nyama. Subhanallah. Mimi nafahamu huku tamaduni za Wazalamu ni watu ambao wanatekeleza tamaduni zao za asili, kwa sababu tayari tulikuwa tumeacha utaratibu ambaye ametuelekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, lingine achilia mbali, watu hawaswali, hawataki kuswali kabisa. Ibada ya swala ndio hawana kabisa, hawana mpango wa dini kabisa. Swala hakuna, na swala ndiyo kiunganisho cha Waislamu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mawasiliano kati ya Muislamu na Mungu wake, kati ya mja na Mungu wake. Mtu hataki kuswali. Subhanallah. Haya yote ni kwa sababu sisi wenyewe tumeyasababisha. Turudini misikitini, tufanyeni ibada, tuswali ili tuweze kupata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema swala ndio kitu cha kwanza kuulizwa mja siku ya Kiyama, alafu mambo mengine yatakuja baadaye. Mtu mmoja aliwahi kusema tarku swala, mwenye kuacha kuswali, idha rufi'at luqmati ila fi, anaponyanyua tonge lake kupeleka mdomoni, qalat la, tonge linasema kumwambia yule mtu, la'anaka Allah, akulani Mwenyezi Mungu, ya adui Allah, ewe adui wa Mungu wewe, taakulu riziki Allah, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu, unakula miogo ya Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuaddi faraidha, alafu utekeleze maamrisho yake, tonge linakulani. Sasa solution ya matatizo haya, turudini misikitini, tufanye ibada, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuondolee hali hiyo, tumuombe sana na tuache maasi kila aina, na tukatazane pia katika haya maasi, tukatazane, tuache maasi, lakini pia tuwe wahanga wa kukatazana mabaya ili tuweze kunusurika. Baada ya kuzungumza niishie hapa sasa, nimpe MC aendelee taratibu sasa za dua.